Hili ndilo eneo Paul Chouta alikoshambuliwa. Ni hapa ndipo mwanahabari huyu wa Cameroon ambaye pia ni mwanaharakati alitekwa nyara akitizama soka katika ukumbi ulioko karibu. Watu wasiojulikana walimuingiza kwenye gari kwa lazima na kumshambulia.
J'ai simulé, j'ai feint la mort. Il y a une moto qui a garé juste à l'entrée là, des motos qui sont arrivées.
Anasema walikusudia kumuua.
C'est à ce moment qu'ils ont tourné.
Nilijifanya kana kwamba nimekufa.
Donc, ils étaient convaincus qu'ils m'ont assassiné.
Kulikuwa na mwendesha pikipiki aliyefika karibu na eneo hilo.
D'ailleurs, chez moi, plaisante, ils m'ont dit qu'ils étaient en mission que je fasse ma dernière prière.
Hapo ndipo waliniacha na wakaenda zao. Kabla ya kuondoka kwao, waliniambia walikuwa na lengo, hivyo nipige dua yangu ya mwisho.
Quand vous dites de faire votre dernière prière, ça signifie ce que ça signifie.
Chouta angali anataka kujua ni nani alikusudia kumuua. Hadi sasa hakuna yeyote aliyekamatwa. Inavyodhihirika, Chouta alirekodi na kuchapisha picha za majeraha yake. Hii haikuwa mara ya kwanza kwake kushambuliwa, lakini ndilo lilikuwa shambulizi baya zaidi dhidi yake. Angali anakumbuka makovu yake kimwili na kihisia.
Naturellement, c'est un traumatisme à vie. Quand je passe des jours ici, vous voyez que j'ai toujours ça en mémoire.
Ni tukio litakalosalia maishani mwote. Kila nipitapo hapa, ninakumbuka shambulizi hilo.
Il y a encore des séquelles même sur mon œil gauche que vous pouvez voir, puisqu'on a eu même l'ophtalmologue a constaté qu'il y avait des conjonctivite post-traumatique.
Kuna hata kovu upande wa kushoto wa uso wangu. Macho yangu yangali yanatatizika. Kando na majeraha, kuna kiwewe cha kisaikolojia.
Donc ce traumatisme, au-delà d'être physique, est même psychologique.
Cameroon ni kati ya nchi ambazo uhuru wa vyombo vya habari ni mdogo. Wanahabari wa upekuzi kama Paul Chouta aghalabu hukumbwa na msongo wa mawazo kwa kuandamwa na maafisa. Tayari amewahi kutumikia kifungo cha miaka 2 jela kwa madai ya kuchafua jina. Rafiki yake Martinez Zogo alichapisha nyaraka kuhusu ufisadi wa serikali. Aliuawa katika eneo lile lile. Chouta aliachwa.
Les mêmes traitements que j'ai subis, vous voyez comment on a laissé Martinez.
Walinifanyia kile walichomfanyia Martinez. Wajua alikufa, basi waweza kutafakari hali niliyokuwemo nilipopatikana.
Pour vous dire dans quel état il m'a trouvé. On a pris tous mes vêtements, jeté nu, on vérité, on a fait manger.
Walinivua nguo, wakanipa matope nile.
Martinez, on a fait consommer ses excréments.
Martinez alilazimishwa kula kinyesi chake na wakamvua nguo zote wakachukua.
Vous voyez ses os et autres, on l'a laissé nu, on a pris ses vêtements.
Ni aina sawa ya mateso nilipitia, ila nilinusurika kwa bahati.
C'est la même scène que j'ai subie. Mais sauf que j'ai eu la chance de ne pas passer de vie à trépas.
Maafisa wa serikali wanasisitiza nchi iko salama kwa wanahabari, lakini matukio ya hivi karibuni yanaonyesha sivyo hali ilivyo.